Kama hatimaye Mange bana leo kakalia kichambo kizito heavy kutoka kwa Zari the Boss Lady, na mimi sijajua bana hii confidence Zari anaitolea wapi sasa hivi bana, na sijui yani nawaza tu Uswahili Mama T bana kautolea wapi? Maana zamani tuliambiwa amekuja kwenye familia ya watoto wa Tandale, so atakuwa mtu wa kuchamba sana. Na sasa hivi yuko na mwana anaitwa Shakib, vichambo vimekuwa vizito kweli. Sema kila kitu bana, mimi naamini kwenye maisha kina mwisho. Leo nitakujuza na nakupa ujumbe wa Zari the Boss Lady kwenda kwa Mange, japo ni kijitusi fulani hivi, lakini nafikiri hiki hakina ukata sana, nitapita nacho tu hapa, alafu wote anaambia Zari bana aendelee kufanya anachokifanya au achange gia hewani bana, asije kumkuta mambo, maana Mange naye hanaga shughuli ndogo. Kesho tu tutaambiwa video ya Zari the Boss Lady akiwa chumbani na bwana Shakib, hii hapa tena kwenye mitandao. Itakuwaje kwaje hii? Unajua kama juzi hapa pia Mange alieleza mambo mengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, ikiwemo pia Zari the Boss Lady kukatazwa kufika nchini Marekani kwa muda wa miaka kadhaa aliyokuwa yuko banned, lakini baadaye mambo yakaja kuisha, na alieleza mambo mengi sana ambayo Zari amekuwa akiyafanya aliyopelekea pia mpaka yeye kuzuiliwa kwenda huko nchini Marekani. So huenda pia ni moja kati ya wadau ambao ulikuwa ukijiuliza pia kwamba kwa nini Zari Marekani simuoni akienda. So Mange aliweka wazi hiyo story bana. Nafikiri pia Zari ilimzingua kinoma hiyo, kama ilikata vibe hivi, kaona huyu Kimambi huyu tamnyosha tu bana. Zari leo kwenye Instagram account ya Mange kuna video pale ambayo ameiposti Mange, and of course sasa hivi amekuwa na hii tabia bana. Unajua Mange na mwili wake bana anajiamini sana, japo kibongobongo na Kiafrika nimegundua Waafrika wengi hatuamini kabisa hizi bode za kina Mange bana. Sisi tunapenda sana nyama nyingi, sontojo sontojo. Ukitazama picha za zamani kidogo za aliyekuwa Mange wa zamani na huyu wa sasa hivi, utajiuliza ni kitu gani ambacho kilitokea. Kweli dunia ina vitu. Mange alikuwa na nyama nyingi sana kwenye mwili, lakini sasa hivi ni pisi fulani hivi nambari moja kabisa iliyonyooka. Sasa yeye amekuwa anajikubali sana na hii shape yake, na of course pia alitujuza nafikiri kwamba wazungu ndio wanaziaminia sana shape za aina hii. Yaani shape za kina Mange hizi bana zinadili sana kwa watu weupe, hasa ukizingatia pia Mange kazana hao hao watu weupe. Na kwa ushahidi pia mimi nishakutana na mtu mweupe mmoja akaeleza pia namna ambavyo hawapendezwi na mashepo makubwa ya watoto wa kike. So Mange hii huenda ilimpelekea pia yeye kuback model ili aweze kuzipiga vizuri pesa za watu weupe huko nchini Marekani. Baada ya Mange kuposti hii video clip akicheza kukatakata viuno, na ni kwenye akaunti ya binti mmoja hivi sitoitaja hapa. Zari the Boss Lady amekuja kumjibu hapa kwenye hii video, amecomment akimwambia Mange. Sasa Zari anasema sijawahi kuona maiti chizi kama hii. Do. Lakini nimependa pia hapa chini amekuja kuulizwa hapa. Yes, Zari anasema kwenye maisha yake tangu azaliwe hakuwahi kuona maiti yenye uchizi kama hii ya Mange Kimambi. Sasa sijajua hii maiti Bongo bana, bongo kama mbele tu, anasema hivyo wataalamu. Bana, watu wanasema mambo ni mengi sana. Lakini baadaye amekuja kujibiwa hapa na mdau anasema Mama Tifa, comment yako kwa Mange Kimambi, ngoja aamke. Sijui mambo yatakuwaje. Na mimi pia nakumbuka nimekwambia pia kwamba tusubiri tu Mange mwenye Mange yake aamke, maana ni kama amelala sasa hivi. Atakapoamka atakutana na jambo hilo la Zari the Boss Lady, afu tunaona what is going on. Sasa hivi bana watu wanajilipua tu. Maana Mange bana naona kama ameanza kuzoeleka hivi. Zari bana sasa hivi anapitisha vichambo fresh tu. Lakini moja kati ya Bongo Tanzania, mwanaume kutokea Bongo alomweza Mange ni Rukamba Lukawise. Rukamba bana amemweza Zari kwa sababu amekuwa anamchushia vichambo vizito, na kumradhi amemweza Mange, na Mange bana haongei chochote. Bana kila mjanja na mjanja wake bwana. Mange si wa kuwezwa na Rukamba, lakini hivyo ndivyo vitu vilivyokwenda. So Mange bana apindui kwa Rukamba. Hatimaye Zari pia ameanza kuwasha moto, eti tangu azaliwe Zari the Boss Lady hajai kuona maiti chizi kama hii, yani maiti chizi kama Mange. Do. Jamani, tuandikiane jumbe tu ili tuendage sawa. Kazini wako mimi naitwa Samba. And of course pia unaitazama inaitwa Hot Chamber. Na mimi tu unaitazamia kutokea viunga vipi 254 Kenya na kuagaje kutokea UG Uganda tunaenda gaje enda gaje.
Kutokea Bongo Tanzania tunakuaje kwaje. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber. Mimi nitagumiana hapa hapa wakati mwingine. So see you next time.